Esther alipoingia akawakuta Ana na Mima wapo uchi wa mnyama, wamekaa kitandani huku wameficha sehemu zao za siri kwa kutumia mito. Gumtu akawa amesimama ameangalia chini. Esther akawaambia, samahani, samahani sana, sikujua kama mna mambo yenu. Kuna jambo nilitaka kuwapa maagizo, lakini basi nitawapa asubuhi. Esther akapiga hatua kutaka kutoka. Gumtu akamwambia, hapa hakuna jambo lolote. Kabla hajamaliza, Esther akamkatisha, akamwambia, sijaongea na wewe, nimeongea na hawa. Kisha Esther akatoka na kufunga mlango. Gumtu akawaambia Ana na Mima, mnazidi kuifanya vita inakuwa ngumu, lakini kama nilivyowaambia, mnazidi kuongeza siku zenu za kuishi humu ndani. Gumtu akafungua mlango na kutoka. Alipotoka akaenda kukaa sebuleni, akawa anawaza amfuate Esther akajieleze juu ya hali aliyomkuta nayo kule chumbani kwa kina Ana au afanye nini. Gumtu akaona ni bora amueleze ili mambo yasizidi kuharibika. Gumtu akainuka na kwenda kugonga mlango wa chumba cha Mark, ambapo ndipo Esther alipokuwa amelala. Alipogonga, Esther hakujibu chochote. Gumtu akagonga huku anaita Esther, Esther, fungua, fungua mlango tuzungumze. Hizi hali tukiziendekeza tutaivunja ndoa yetu kizembe. Gumtu akaongea vitu vingi huku anaendelea kugonga mlango, lakini mlango haukufunguliwa na wala hakujibiwa chochote. Gumtu akaamua kuinuka na kupiga hatua kurudi chumbani kwake. Alipoingia akamkuta Esther mule chumbani. Akamkuta Esther anakusanya vitu vyake, nguo na vipodozi kutoka kwenye makabati na kuweka kwenye mifuko. Gumtu kwa mshangao akamuuliza, unaenda wapi? Esther akamwambia, hakuna ninapoenda, siwezi kuiacha nyumba yangu sababu ya ujinga wako na wanawake zako, ila siwezi kuendelea kuishi na wewe ndani ya chumba kimoja. Kuanzia sasa kila mtu atakuwa na chumba chake. Mimi nitahamia chumba kile ambacho nimelala leo. Wewe nitakuachia chumba hiki. Kuwa huru, hiki ni chumba chako, fanya chochote utakachohitaji, na mimi nitakuwa huru na chumba changu, nitafanya chochote ninachojisikia chumbani kwangu. Tusifuatiliane wala tusipangiane. Esther akabeba ile mifuko na kuelekea kwenye chumba chake kipya. Gumtu akataka kupiga hatua kumfuata, lakini akasita, akabaki chumbani, akakaa kitandani, akawa anajiuliza ni upi utakuwa mwisho wa hii vita. Gumtu akajiambia anatakiwa asimame kama mwanaume kuhakikisha nyumbani kwake mambo yanarudi kama yalivyokuwa. Basi usiku ukapita pakakucha. Gumtu alichelewa sana kuamka, sababu alitumia muda mwingi kufikiri usiku wa kuamkia siku hii. Gumtu alipoamka tayari ilikuwa ni majira ya saa 4 asubuhi. Alipoamka moja kwa moja akatoka mpaka sebuleni. Alipofika sebuleni akakuta chai imetengwa mezani. Akakaa, akanywa chai haraka haraka ili ajiandae aondoke kwenda kazini. Lakini moyo wake haukuwa na amani. Akajiuliza, ina maana maisha yangu ya ndoa ndiyo yatakuwa yamekuwa hivi? Kulala peke yangu, kuamka peke yangu, kuja mezani kunywa chai peke yangu. Gumtu akajiambia hapana, haya si maisha. Inabidi aitishe kikao cha watu wote wanaoishi nyumbani kwake ili atoe taratibu anazozihitaji na afukuze watu wote ndani ya ile nyumba, abaki yeye na mkewe kama ilivyokuwa mwanzoni. Gumtu akaacha kunywa chai, akainuka ili aende kutoa taarifa kwa kila mmoja kuhusu kuwahitaji sebuleni ili afanye nao mazungumzo. Gumtu akaanzia jikoni, akaenda kuwaeleza Ana na Mima kuwa anawahitaji sebuleni. Alipotoka akapiga hatua kuelekea chumba kipya cha Esther. Kabla hajaufikia mlango wa chumba kile ili agonge, ghafla mlango ukafunguliwa. Akatoka Mark akiwa amejifunga taulo la Esther kiunoni. Mark akatembea na kuingia kwenye choo cha jumuiya.
MwambaFix.